Mtazamaji wa Asam Online TV, baada ya kupata taarifa ya tukio la mtu mmoja kujinyonga maeneo ya Meya, tumefika mtaani kwa kijana huyo na kupata taarifa kuhusiana na watu wake wa karibu wanamfahamu vipi kijana Ramadhani. Twende tukawasikilize wananchi hao. Mimi ni Safia Hussein, nyuma ya kamera ni Abdillahi Abdallah.
Nimekaa hapa mimi kipindi hichi, mara kaja kijana jirani yangu ambaye namfahamu yeye, namfahamu na baba yake, akaja akapiga ripoti hapa. Bwana, nataka unipe nambari ya sheha, pametokea matatizo hapo kidogo, kifo, kuna mtu tuna wasiwasi pengine kajinyonga, tuna wasiwasi, hatuna uhakika. Karudi kazini kwake, anatuelezea. Karudi kazini kwake, kufika nyumbani hapa kasa, najisikia hali yangu si nzuri, najisikia hali yangu si nzuri. Akaingia ndani, akapata kitanda, akalala. Sasa wale wamekuwa na wasiwasi kidogo, ikabidi wamwite, lakini hakuitikia mlango, nafikiri wakausukuma kumuona kalala kitandani, mlalo wake sio uzima. Basi kijana akaja hapa, ndo akanambia nimpe, anamtaka sheha, ndo akanieleza hilo swala. Nikamwambia basi mimi nikampigia sheha, nikamwambia kidogo kuna matatizo hapa, tumepata taarifa kwamba kuna dead body moja hapa imejitokeza, kwa hivyo nakutaka uje, kwa sababu mimi ndo najua sasa hivi ishakuwa magharibi, siwezi kufika pale. Basi sheha akapanda gari yake, ana chombo, ndo akaja zake hapa. Kwa upande wa balozi wa nyumba kumi, nikamwambia mke wangu nenda kashuka, nenda kwenye upande wa chama, kwa sababu mimi ndo kama unavyonielewa shughuli zangu nazifanya wewe. Kaenda huko, mimi niko hapa. Kama tukurudi tena, ndo anaambia sheha kawahi kawahi, na wewe na mimi ndo nilikuwepo. Basi wamekuja askari wakamchukua marehemu huyo kwa ajili ya kumpeleka mochwari.
Labda awali ilikuwa kijana huyo mnamfahamu vipi na alikuwa ni kijana wa aina gani?
Kwa kweli mimi simuelewi kwa ndo huyu, isipokuwa watoto wangu wanamuelewa, na hapo anapouza kiduka hapo mimi napaelewa, lakini sasa ndo simjui kama, kwa sababu si unajua watoto na mimi mtu mzima, si kama na si mwendaji sana madukani, lakini kaka hapa hapa mtaani. Kwa nilipopata taarifa mwanangu anaponielezea ni kama mwenziwe, lakini sema hana mambo ya kwa labda matatizo kama vijana wa kisasa, yeye anauza duka pale. Sasa kilichomsibu hatukijui, anajua yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu.
Labda unaiambia nini jamii kuhusiana na kujichukulia labda hatua mikononi mwao, kama hivyo mtu inapotokea ana tatizo?
Ni tatizo kubwa sana, hasa vijana wetu wa kisasa hawa, kwa sababu unapokuwa na jambo limekutokeza ni lazima utafute mtu umweleze, mimi nina matatizo moja mbili tatu, ikiwa la mke, ikiwa la wazee, basi watu wakusaidie. Lakini sasa mtu hasemi chochote, vitu vijana sasa. Lakini huyo kwa muelekeo si mtu wa mambo ya chakari chakari chakari. Lakini vijana wengi wa kisasa bwana wanapoteza maisha kwa mambo ya kujiamulia wao wenyewe, hawataki ushauri. Na ni jambo la hivi sasa, ni jambo kubwa sana kwa vijana wetu, tofauti na vijana wetu sisi. Mie hivi na hivi ninavyokuambia, naweza nikapata jambo basi siwezi kuamua mtu, basi namtafuta mtu, bwana, unajua kuna tatizo moja mbili tatu, hebu nipe ushauri nifanye nini au nende wapi? Lakini vijana wetu wa kisasa bwana hawaambiliki wala hawaelezeki. Mungu atusaidie tu.
Huyu kufupi mie tangu nipo naye, yani nimeona tu ipo kawaida, unanifahamu? Yani mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu sometimes hata kama utaweza ukaenda pale masani dukani kwake, bwana, mimi nataka kitu fulani, sema sina hela, nitakupa, anakupa, ushanifahamu? Yani mpaka sasa hivi sijaona tatizo lolote. Kuonana naye kufupi, yani kufupi ni jana tu, sema ndo kuonana jana, sasa hatujapata kuongea wala hatujafanya chochote kubwa tu, ndo vipi, fresh fresh, Yeye kaenda zake, alikuwa anaenda zake msikitini.
Na wala hamjawahi kusikia kwamba alikuwa na tatizo lolote la kiafya, labda kuumwa au ugonjwa wa akili?
Sije kusikia, lakini kuna tatizo moja tu, hata tukienda wateja wote wanajua pale dukani kwake, kwa sababu alikuwa tukienda, mfano kama unaweza kumpa 10,000, nataka kitu fulani, baada ya kupe kama mfano umetumia shilingi 1000, unaweza kurudisha bwana, kurudisha shilingi 9,000, lakini hawezi kurudisha shilingi 9,000, anaweza kukurudishia zaidi, yani kama shilingi 7,000 au shilingi 19,000, na kwa kitu kama hicho. Mpaka mwisho sometimes na wewe bwana, mbona ile umeniongezea? Ananiambia nimesahau na tafrani zangu tu. Kwa sababu lakini haja kusema tafrani zake zikoje. Ni kitu kama hicho. Matatizo yakiwa yapo kwa kila mtu. Ushanifahamu? Kwa kila mtu matatizo. Sasa ukisema una matatizo ukae ujionge utakuwa ndo matatizo, sio matatizo. Huwezi kutatua matatizo. Kubwa kujitia tu, kujitanguliza kwenye mbele ya haki. Yani kufupi ndo asichukue matatizo yani katika hatua kwa kuchukua mwenyewe. Kwa sababu ndo kama hivi kuna vikoba, kuna nini, na mtu anakuwa na tafrani zake. Basi mtafute mtu japo shauri, bwana nisaidie kitu fulani, kuna tatizo fulani hapa nimefikiwa, basi nisaidie nitatue vipi. Usichukue maamuzi mkononi kwako.
Mimi namfahamu, ni rafiki yangu wa karibu, tumeishi naye sana, lake langu, ushauri mwingi anafuata kwangu, anakuwa ananiita, ananiambia kakangu, naomba unishauri, kuna hili, kuna hili, lakini matatizo yake mengi makubwa alikuwa ananificha. Ndio, alikuwa haniambii. Mwisho jana usiku chati naye kwenye simu, kamuuliza ndugu yangu, vipi, mbona kama hupo sawa? Hakunijibu kitu chochote. Mimi leo asubuhi nilipotoka kaenda dukani kwake pale, kamuuliza kakangu, vipi, mbona kama jana ulikuwa huko sawa? Ndo akaanza kuniambia maisha tu ya kawaida tu. Kaambia tatizo nini? Mimi hakuniambia tatizo.
Labda unadhani ni kitu gani hasa kilichopelekea yeye mpaka kuchukua hatua hiyo?
Kwa hapo siwezi kujua kiundani zaidi kwa sababu ndo nilijaribu kumuuliza mwenyewe muhusika, lakini hakuniambia.
Alikuwa anaitwa nani na ilikuwa anaishi ishije, anaishi na nani labda?
Yule kwa ninavyomfahamu mimi alikuwa anaishi na mkewe, kuna mdogo wake wa kiume ambaye anaishi naye. Ni mtu kutoka Tanganyika, alikuwa na mtoto mmoja na mdogo wake ndo alikuwa anaishi pamoja. Na mzazi wake wa kiume yupo hapa hapa anaishi.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi na jina lake kamili alikuwa anaitwa nani?
Kwenye majina yake matatu siwezi kufahamu, mimi ndo nishazoea Rama Rama, sikukaa ile kama tena nikamchunguza kama paka anaitwa fulani. Ndio.
Labda ulikuwa hakuna kitu chochote ambacho ulikuwa unahisi kinamkwaza katika maisha yake?
Katika maisha unajua yule huyo kijana kama vile mtu msiri sana. Kwa sababu hata ukimfuata unamkuta saa nyingine yani ni kuvurugu pale, unaenda dukani unahitaji uhudumiwe kitu fulani, unamuona sasa kwamba hayupo sawa. Ukimuuliza anakuambia hamna, kawaida tu.
Taarifa ya kifo chake uliipata pataje?
Mimi taarifa ya kifo chake nilikuwa zangu kwenye pirika zangu, kuna rafiki yangu tu kanipigia simu, ndo anajua mtu wangu wa karibu. Pigia simu kanielezea, una taarifa gani? Nikamwambia mimi sina taarifa zozote. Vipi kwani? Akanambia huku rafiki yako kajinyonga. Nikamwambia nani? Akanambia Ramadhani kajinyonga dukani, ndio. Kafariki au kawaiwa? Akanambia kashafariki. Kwa hiyo mimi nikaacha mambo yangu yote nikaenda mpaka sehemu ya tukio.
Na ulipofika hali ilikuwaje?
Watu wamelipokea kwa majonzi makubwa, kwa uchungu, sio watoto, sio watu wazima, watu wote wameumia kiasi kikubwa sana.
Hebu tumia nafasi hii kuwaasa vijana kuhusiana na kuacha hizi tabia za kujichukulia hatua mikononi mwao.
Mimi napenda kuwahusia vijana wenzangu kwa sababu unapokutwa na tatizo unatakiwa ujihusishe na wenzako. Kwamba unatakiwa ukae na wenzako kwamba mimi nipate ushauri gani. Sio kwamba uvumilie peke yako moyoni tu lile jambo. Kwamba ulipambanue peke yako huliwezi. Sasa mpaka umeshafikia hatua hiyo kwamba huliwezi, kwamba tafuta vijana wenzako, kaa nao, bwana mimi kuna hili, kuna jambo hili limenikuta, nisaidieni, nafanya vipi?
Kwa kweli kijana Rama namfahamu kama ni mfanyabiashara ama muuza duka jirani yetu hapa. Ni kijana mzuri sana tu, alikuwa anaishi vizuri na watu, ni mpenda watu na sisi tukimpenda zaidi.
Na ni mkarimu sana, wacheshi kwa wateja wake pamoja na sisi majirani hapa mtaani. Kwa kweli jina lake tunamfahamu kama jina lake Rama tu, kwa sababu huyu amekuja ni mwenyeji wa Dar es mwenyeji wa Tanga, ni Msambaa kabila kama sikosei, lakini tunamfahamu Rama Rama Rama. Basi baada ya kuja hapa tukaliona ili tukio, ndio tukashirikiana naye, na katika miongoni mwa wao walikuja askari. Alhamdulillah, wameleta mashirikiano. Baada ya kutoa taarifa, tukamchukua tukampakia ndani ya gari, basi ameenda sehemu husika hospitali.
Tukio limetokea majira ya saa ngapi?
Kwa kweli tukio hata mpaka muda majira ya saa 7 swala zuhuri tulisali naye pamoja hapo msikitini, tena swala ya jama. Baada ya kumaliza alirudi zake nyumbani. Baada ya kurudi zake nyumbani amekaa amepumzika. Baada ya alisema anajipumzisha, lakini taarifa kila akipigiwa simu ambayo wanakaa naye, kwa sababu sisi ni majirani, lakini ni kama ndugu kutokana na uzuri ambao tunaishi naye, alikuwa hana ubaya, hapatikani. Kila akipiga simu, simu inaita, lakini yeye haitikii. Ndo pale wenzio wakaona bora wavunje mlango ili kumtizama, ndo kufungua ndani, wakaona ameshafariki. Tukatoa taarifa kituo cha polisi. Alhamdulillah, askari polisi hajatuacha mkono. Baada ya mara tukupata taarifa hii, umekuja, tumeshirikiana nao na kumchukua kumpeleka sehemu husika.
Kwa nini mlifanya wasiwasi mpaka mkaamua kumpigia simu, pengine kwa sababu ilikuwa ni mchana na yeye alikuwa kapumzika? Kwa nini mkafanya wasiwasi?
Ndiyo tulifanya wasiwasi kutokana na wiki hapa tulimwona hayuko sawa. Hata usiku wa jana mimi mwenyewe binafsi pia nilikuwa naye mpaka saa 6 usiku, nilikuwa tukikaa naye tunazungumza, lakini kimtizamo ulikuwa unamuona kama hayuko sawa kiukweli. Lakini yule binadamu, na unamjua binadamu unapokaa naye mtu unamjua vipi unavyomsoma. Kwa hapa tukaona haipo sawa na tukalitia shaka juu ya hilo. Kwa kweli niseme mimi ni mkazi wa hapa na jirani pia wa hapa. Kiukweli mimi binafsi leo nilikuwa kikaoni. Baada ya kuweko kikaoni nikapigiwa simu na bi mkubwa wangu, kwa sababu tunakaa naye kama ndugu, tunaishi naye hapa mtaani. Kunipigia simu bi mkubwa akanambia, njoo huku kuna tatizo limejitokeza, Rama amefariki. Ndo hapo sitaka kuuliza maelezo yote, nikachukua usafiri wangu nikaja mbio na kuwahi, nikakuta hapa mtaani watu wameshanyikana hapa. Kwa hiyo nikaona jumuike na hili swala.
Anafahamu tu kama jirani ambao na sisi tulikuja kufanya biashara huku, tukaja, kwa hiyo tukazoea hapa, tunakuja tukitoka kazini tunakuja kunywa soda hapa jioni, naenda tukalala. Jioni tumekuja, tunakuja hapa tunataka tuje tuagize soda, tukaikuta tukaambia Rama tajiri nani kijana yenu ametuacha. Basi na sisi tukakaa kushangaa, kwa hiyo hatujui habari nyingine.
Msiba huu umekugusa kwa kiasi gani?
Tena amenigusa sana, sababu ni mtu ambao ni rafiki yetu sana. Tukiuza, kama unataka kujiandaa kwenda nyumbani, unaacha hela yako hapo, unaenda. Sasa hivi mimi nimeacha hela hapo, nimekuja kusikia nikapata mshtuko sana, sababu sasa nitamdai nani sasa? Inabidi nakuwa najua kwamba nimepata hasara. Kwa hiyo sina la kuuliza, labda kama ndugu zake akija, labda aniulize, naweza nikamwambia, kama hamna basi naacha tu ikuwe hasara kwangu. Hai, sina mtu akumdai, tamdai nani? Sijui kwao, yani ni urafiki tu. Yaani kama tumekuja katupokea kama Wamasai tu, wana biashara, tuko na si karibu hapa. Kwa hiyo tukitaka vinywaji tunakuja dukani la kwake. Kwa hiyo ndio tumezoea dukani kwake kuja kununua vitu, hatujui kingine. Yani kama hata kama nikija hapa kwenye matunda hapa nije ninunue, jamaa kanizoea, nitakuwa nakuja kununua matunda tu.
Na vitu vyenu vilikuwa labda mnahifadhi dukani kwake?
Tunahifadhi vitu.
Mlikuwa mnahifadhi vitu tu ama alikuwa mnampatia na fedha pia?
Pesa tunamwambia tu niwekee hii pesa kwa sababu tuko kwenye sehemu ambayo tunayelala tuko wengi. Tunamwamini yeye, tunampa, namwambia niwekee sije tukaibiana kule ndani. Siku ambayo sio mara ya kwanza. Misimu kama sijui hata tulianza mwezi wa 7, 8, hiyo siku ambayo ukitaka kwenda nyumbani unapewa. Chukua hela yako basi unatoa hela na unaweza kumwambia naenda kesho kutwa nyumbani. Haya, anakuandalia hela yako, chukua. Nenda. Lakini sio kwamba anatukopa. Hapana, hajatukopa. Ni kwamba tu anaweka, sijajua, ndio anaweka tu basi.
Msiba huu umewaumiza kiasi gani?
Sana sana, ametuumiza sana.
Kwa nini?
Ametuumiza kwa sababu ni mtu ambaye roho yake ni nzuri, hana roho ya kwa nini. Yaani mtu ambaye akikutana na mtu anaongea vizuri. Yaani ndio hivyo akatuuma sana.
Mpaka tunatoa taarifa hii tayari mwili huo umeshachukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya hatua za kiuchunguzi zaidi. Kutoka hapa eneo la tukio Jang'ombe Mwembe Madafu, mimi ni Safia Hussein, nyuma ya kamera ni Abdillahi Abdallah.